Haleluya, ndugu ambao mko pamoja nasi katika kipindi cha Morning Light ambacho kinakujia kutoka hapa Gilgal. Naomba nikusalimu asubuhi ya leo katika jina takatifu la Yesu. Mungu wetu ni mwema na ametujalia tena kuona wema wake na kuiona siku nzuri ambayo Mungu wetu ametuandalia leo. Na mimi nataka nije na baraka ya neno lake ambalo najua laweza kukupa matumaini mapya kabisa na kukupatia baraka nyingine kabisa na sura nyingine ya maisha yako tofauti na yaliyotangulia. Naomba nikupeleke moja kwa moja katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 5. Tutasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Biblia inasema, ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Yesu asifiwe. Nataka kusema ujumbe ambao unasema, boresha siku ya leo, jana mbaya itajifuta. Boresha siku ya leo, jana mbaya itajifuta. Yesu Kristo asifiwe. Mara nyingi sana ni vyepesi watu wengi leo yao kuamuliwa na jana mbaya kuliko jana mbaya kuamuliwa au kuboreshwa au kufutwa na leo nzuri. Watu hawaangalii leo nzuri, watu wengi wanaangalia sana jana mbaya. Mambo yaliyowaumiza jana wanaishi nayo leo na yanawaharibia leo na yaendelea kuharibu hata kesho. Mambo yaliyowaharibikia jana yanaendelea kuwa alama kwenye maisha yao hata leo, na kwa sababu hiyo yanaiharibu hata leo. Mambo yaliyowaumiza jana yanaendelea kuwa sehemu ya mambo wameyabeba vichwani mwao na mioyoni mwao hata leo, na matokeo yake ya wanaendelea na maumivu yale yale ya jana hata leo, kiasi kwamba wanashindwa kuifurahia leo kwa sababu wanatembea katika maumivu ya jana. Mambo yaliyowachanganya jana yanaendelea kutembea ndani mwao kiasi kwamba hata leo wanafanya mambo ya leo katika hali ya kuchanganyikiwa, kwa sababu mambo yaliyowafanya jana wakachanganyikiwa hawajayaachia huko jana, wameendelea kuja nayo mpaka leo, na wanajaribu kufanya mambo ya leo kutoka kwenye akili iliyochanganyikiwa, na kwa sababu hiyo hata mambo ya leo yanaharibiwa, kwa sababu yanafanywa na mtu ambaye amefanania mambo yamemchanganya. Mambo ambayo yalikuliza jana, ya unakuja na machozi ya jana unaingia nayo leo, na halafu unafanya mambo ya leo katika hali ya kilio na machozi badala ya hali ya furaha. Matokeo yake hufurahii hata ya leo. Hata Mungu angefanya mambo mema leo au angekuonyesha viashiria kwamba leo ni nzuri, unashindwa kuona uzuri wa leo kwa sababu ya machozi ulioingia nayo leo kutokea jana. Yesu Kristo asifiwe. Yesu aliona watu wa namna hiyo waliokuwa na maumivu ya jana.
Walikuwa jana wameenda kufanya kazi waliozoea kufanya, na ndio kazi wanaoitegemea. Kwayo wanakula, kwayo wanatunza familia, kwayo wanafanya mambo mbalimbali ya kuendesha maisha yao na familia zao. Sasa jana walienda kufanya kazi hiyo ambayo ilikuwa ni uvuvi, lakini bahati mbaya jana haikwenda kama siku zingine. Jana iliwavunja moyo, jana iliwakatisha tamaa, jana iliwaliza, jana iliwaumiza, kwa sababu jana walienda kuvua samaki, jana hawakupata chochote. Hawakuvua samaki hata mmoja. Mashua zote mbili hakuna hata mmoja alikuwa na samaki. Kwa hiyo leo wameingia na uchovu wa jana, na wameingia na mipango ya jana iliyoharibika ambayo haijafanikiwa, malengo ambayo yameferi. Sasa wameingia leo na failures za jana, kushindwa kwa jana, walivyoshindwa jana, wameingia na ushindwaji huo leo. Wameingia na hali hiyo ya kushindwa, alama ya kushindwa, kumbukumbu za kushindwa. Walivyokosa jana, wameingia na alama za kukosa, fahamu za kukosa na mitazamo ya kukosa, wameingia nayo leo. Sasa leo inaelekea kuwa mbaya zaidi, kwa sababu kinachoifanya leo iwe mbaya si kwa sababu leo hakuna samaki, ila ni jana ambayo haikuwa na samaki ndiyo inaharibu leo. Si kwamba leo hawatavua wala watakosa, lakini kukosa kwa jana, kutokuvua kwa jana kuna wafanya waione hata leo ni siku ya kukosa, ni siku ya kupoteza, ni siku ya kutopata chochote, ni siku ya kutokuweza, kwa sababu jana hawakuweza, jana walijaribu wakashindwa. Wanaiona hata leo ni siku ya kujaribu na kushindwa. Ndivyo maisha ya watu wengi yalivyo. Na hata sasa napoongea, naongea na watu ambao alama za jana wameingia nazo leo, alama za mwaka jana wamekuja nazo mwaka huu, alama za mwezi uliopita wameingia nazo ndani ya mwezi huu, na kadhalika na kadhalika. Mambo yaliyoharibika labda Tabora wamekuja nayo Mwanza, kuamini na Mwanza yataharibika. Walioshindwa wakiwa Musoma wanaamini hata Mwanza pia watashindwa. Kwa hiyo hali hiyo wametembea nayo. Waliowaliza jana wanaamini na leo wataendelea kuwaliza, au watu wengine pia watawaliza kama wengine walivyowaliza jana. Kwa hiyo mambo yanakuwa hivyo. Waliowaibia jana wanaona kata kama na wengine leo watawaibia, kwa sababu wako waliowaibia, wako waliowasumbua jana, wako waliowatesa jana, wanaamini na wengine ambao sio hao watakaokutana nao leo, nao pia watawatesa. Waliojaribu jana yakashindikana, wanaamini kwamba na leo wakiyafanya hata hivyo yatashindikana. Kwa watu wamekaa katika hali ya kutojiweka na ya kuthubutu jambo tena, kwa sababu jana walithubutu haikuwezekana. Yesu akaona watu wa namna hiyo ambao hata leo amewaona tena, wapo wengi, na Yesu leo amewaona kama alivyowaona, akaamua kwenda huko huko waliko. Alikuwa na watu wakimsikiliza neno lake, wengi wakimsonga, maandiko yamesema hivyo. Lakini Yesu akatokeza hapo akawakuta, kwa sababu alikuwa amewalenga watu ambao wana machungu ya jana, watu ambao wana majonzi ya mambo yaliwafia jana, mambo yaliwajeruhi jana, mambo yaliwaumiza sana, yamewakosesha nguvu za kufanya mambo mapya leo, yamewakosesha nguvu za kuendelea tena mbele leo. Wamekaa hapo hapo kwa sababu ya jana, wamekaa hali ya kutokufanya lolote kwa sababu ya jana. Akili zao zinakataa kufanya lingine tena Kuchukua hatua mpya tena, kwa sababu walikwama jana. Yesu akawaona kama ambavyo asubuhi ya leo amewaona, akaamua kuwatembelea, akaamua kwenda waliko, na alipofika pale akawaingiza kwenye jukumu, akamchukua mmoja akamwambia njoo hapa, akaenda, leta hiyo mashua yako, akapeleka, weka pale, akaweka. Yesu akaanza kufanya kazi. Yule bwana anasikiliza, lakini bado yuko jana. Maneno yanazungumzwa pengine kama hayamwingii na kama hayamhusu, kwa sababu yeye anawaza jana mambo yalivyokuwa, mambo yalivyoharibika jana. Imemfanya hata namna yake ya kusikiliza neno la Mungu analisikiliza katika mtazamo wa yaliyoharibika jana. Sasa Yesu anajua anachokifanya na anafahamu kwamba amemlenga huyu. Sasa alipomaliza kuhubiri, akamsemesha, akataka kumhamisha kutoka jana kumleta leo. Na ujumbe wa leo unataka kukuhamisha kutokea jana, kutoka kwenye vilio vya jana, mateso ya jana, kutokusoma kwa jana, uyatima wa jana, ujane wa jana, kuonewa kwa jana, kuumizwa kwa jana, kutokufanikiwa kwa jana. Ujumbe wa asubuhi ya leo unataka ukuhamishe kutoka jana ukulete leo, uishi leo. Wacha kuishi kufa jana, uishi leo. Yaliyokufa jana yatapona, yatafufuka leo. Yaliyoharibika jana yatarekebika leo. Yaliyokuchosha jana yatakufanya leo uburudike. Mungu atakuburudisha leo hata kama jana ulichoka. Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu akamtoa hiyo jana ili amlete leo, akamwambia vua samaki pale. Ndugu akasema jana nilijaribu kuvua ikashindikana. Yesu akasema nimesema vua pale, vua pale, wachana jana, vua pale, weka nyavu zako pale. Jana nilijaribu tena, nilikuwa hapo hapo na sikupata chochote. Sasa jana ni nyingine, leo ni nyingine, vua pale leo. Yesu asifiwe. Mungu anataka kukwambia kwamba leo ukiiboresha itakufutia jana. Ukifanya mambo tofauti na yalivyotokea jana, leo itaifuta jana. Huhitaji kusumbuka kufuta jana. Wewe fanya mambo mapya leo, jana itajifuta. Fanya mambo kwa ubora leo, jana itajifuta. Fanya mambo kwa moyo wa kuchangamka leo, huzuni ya jana itajifuta. Tekeleza mipango yako kwa nguvu ya leo, unyonge na udhaifu wa jana utajifuta leo. Tengeneza maisha ya amani leo, huzuni na shida za jana zitajifuta kabisa. Mateso ya jana yatafutwa na leo njema. Fanya leo yako kuwa njema. Fanya mambo yako katika wema. Fanya mambo yako katika ujasiri wote. Fanya mambo yako kwa imani. Fanya mambo na Yesu. Yaliyoharibika jana ulipofanya bila Yesu, yafanye leo pamoja na Yesu. Mambo ambayo uliyafanya jana yakaharibika ukiwa nje ya kanuni ya neno la Mungu, leo yafanye ndani ya kanuni ya neno la Mungu. Yafanye kwa kuongozwa na Mungu, yafanye kwa agizo la Mungu. Uliyafanya jana bila mwelekeo wa kimungu, bila neno la Mungu, bila uchaji wa Mungu, yakakuharibikia na kukuchanganya. Leo yafanye katika neema ya Mungu, yafanye katika uwepo wa Mungu, yafanye katika imani iliyo katika Yesu Kristo, yafanye katika ahadi ya Mungu iliyoko juu yako. Uliyoyafanya ukiwa unatumia akili yako ya kawaida na uzoefu wako yakakushinda, leo yafanye kwa imani iliyo katika Yesu Kristo, yafanye kwa mujibu wa kanuni za neno la Yesu Kristo. Nataka nikuhakikishie leo itakuwa nyingine na itakufutia jana. Leo njema Inafuta jana mbaya. Leo iliyobarikiwa inafuta laana za jana. Leo iliyofanikiwa inafuta kushindwa kwa jana. Ndicho kinachotokea leo. Mungu akufutie jana, akupe leo ya furaha, leo yenye mafanikio, leo yenye amani, leo yenye ushindi mkubwa katika Bwana Yesu. Na Mungu ninayemtumikia, ambaye nimesema haya kwa neno lake, akutimizie hayo niliyosema juu ya maisha yako katika jina la Yesu, amen. Nataka nikuombee neema ya Mungu itembee pamoja na wewe katika utendaji wako wa siku ya leo. Baba mwaminifu, katika jina takatifu la Bwana Yesu, naomba nikubariki na kusema asante kwa sababu ya neema hii ya ajabu ambayo umeiachilia katika siku ya leo. Nami naomba leo iwe nyingine, isifanane na jana. Leo upaji wako uje kwa kiwango kingine, wala si kama jana tena, katika jina la Yesu. Leo matendo yako makuu yadhihirike, si kama ilivyokuwa jana, katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana Mungu ali hai. Karibu Roho Mtakatifu, utuongoze na muongoze kila mmoja aliyenifuatilia katika kipindi hiki, katika jina la Yesu, amen. Amen.